Kweli kwamba nyama ya nguruwe inasababisha, isipokuwa imeandaliwa vizuri, ikapikwa vizuri, ina minyoo, wanaita sijui ni tegu.
Ndio zile tapeworms.
Tapeworm, exactly. Kwa hiyo kumbe naona udaktari kidogo. Kwa wale tapeworm wanavokuwa, wanapoingia kwenye mwili wa binadamu, mayai yale ndio yanaanza kuchavuka sasa ndani ya tumbo, alafu yananyonywa yanaingia kwenye ini, alafu kule yanatoka yanaingia kwenye mfumo wa damu, alafu sasa yanasambaa mwili wote, ndio yanapofika kwenye ubongo.
Yanasambazwa sasa.
Yakifika kwenye ubongo yanakuwa mpaka kiwango fulani, alafu yana stop au yanaweza yakafa, yani kile kiumbo kisifike mpaka mwisho kutengeneza mnyoo. Sasa ikishakufa ile kuharibika kwa ule mnyoo ndiko kuna ile sumu inapoathiri ubongo. Na mara nyingi unakuta ni kama vile mtu achukue unga alafu amwagie mchanga. Unavyoonekana ile mayai yanakuwa mengi sana kwenye ubongo. Mengi, yani ukiona ni mengi sana. Na mgonjwa yule kwa sababu sasa yakishaanza kufa yanaleta ile reaction, yanakuwa yanazungukwa na maji. Kwa hiyo ile kuzunguka na maji unaongeza ukubwa wa ubongo. Kwa hiyo ubongo unavotanuka, mgonjwa anakuwa analalamika kichwa kinamuuma. Kwa kichwa kinamuuma, degedege. Kwa hiyo ndo tunakuja tunaona nao.
Ndio ile story ya unaenda kwenye restaurant, unajua ni nyama gani ambayo unaagiza, lakini unasema rare, rare, rare ndio ile ambayo bado ina kama ubichi ubichi
Bado damu damu kidogo.
Madamdamu ya
fulani. Kwa hiyo kumbe kuna nyama ambayo hatutakiwi kusema rare.
Yeah.
Bora ipikwe iive vizuri.
nyama ya nguruwe, ndio maana
Nyama ya
Si ndio hiyo nasema?
mnaambiwa msile nguruwe.
nguruwe kwa sababu wale minyoo ni specific kwa nguruwe.
Usianze story.
Yes, ni nguruwe tu
Oh, yeah.
Wale ni wa nguruwe tu.
ya.
Si hawako kwenye ng'ombe, wako kwenye, japokuwa sisemi kwamba ile mbichi kwenye ng'ombe, hapana.
Sawa sawa.
Kwa sababu na ng'ombe naye ana minyoo yake.